Young Africans wamethibitisha kwamba Khalid Aucho hawatakuwa naye kwa msimu unaofuata, lakini pia amezungumza meneja habari ya mawasiliano, kuna baadhi ya wachezaji wataanza kuwatangaza kuanzia tarehe 20. Lakini kuna mmoja akasema ana interest nao na wameweka mguu kumwenda. Tuanze kwa Khalid Aucho, unafikiri pengo la Aucho litakuwa kubwa pale Yanga ama kuna watu ambao wanaweza wakaziba, au unaamini usajili unaokuja unakwenda kuziba moja kwa moja pengo la Khalid Aucho?
Nimependa Baraka swali lako ulivyoliweka, umeliweka kwenye misingi ya kwamba ulimsikiliza host aliyepita na wewe umetwist swali. Pengo la Aucho. Pengo la Aucho halitakuwepo tu pale Avic Town au Benjamin Stadium au KMC Complex au Azam Complex Chamazi au sijui labda nini kule CCM Kirumba au Jamhuri au Manungu, yes, au JKT Complex na vitu kama hivyo.
Manungu,
Pengo la Aucho kama atatoka nje ya Tanzania litakuwa ni pengo la wacheza mpira wa miguu wote pamoja na mashabiki na wadau wa mpira.
Unazungumzia ile quality ni unmatched, huwezi kuikuta sehemu popote.
Yani na uhakika mimi, sababu mimi nishafanya mazungumzo hivi na viongozi wanaomiliki, yani wale ma CEO, marais, sijui wenye viti wa klabu wale kama saba. So anajua mimi na mawasiliano ya moja kwa moja na Aucho. Yani wanakuambia kabisa, da, mwambie jamaa mano bana, good game.
Unajua boli.
Mwambie jamaa good game. Yani wachezaji wanakupigia bwana, unaweza nikapata contact mwanangu, nipate ushauri. Mimi nishazungumza hivi na Bitegeko, anakuambia da, aisee huyu jamaa huyo. Huyu jamaa huyo ndo brain yenyewe ya mpira bwana. Ndio nyuzi zilizosuka ule mpira bwana. Bitegeko. Samahani, kuna klipu Faisal anaongea. Anatajiwa huyu, anasema mfungaji, anasema huyu mbio. Hey, akili ya mpira, Khalid Aucho. Alijibu haraka eneo hilo. Hebu sikia tu brain of football Khalid.
Kwa nini pale?
So, yani Nabi anakuambia huyu jamaa ana akili mpaka ananchosha. Nabi, mi Nabi mshikaji wangu mno.
Anakwambia na
Azizi ajaja nchi hii, Azizi ajaja. Mimi napiga story na Nabi. Anakuambia huyu jamaa ni balaa. Yaani kwenye kiwanja cha mazoezi ana challenge. Kocha hapa, kwani sio kwamba tungefanya hivi? Brain. Ndio maana unaona rais wa Yanga ambaye ni mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika na hivi tunazozungumza hivi, si ndio? Amempa ofa. Siku ukimaliza mambo yako, njoo uwe kocha Yanga.
Kocha msaidizi.
Kocha ni kocha tu, atakaa msaidizi, atapelekwa wa watoto kwenye coaching staff ile, ni heshima.
Khalid
Kwani Niyonzima hajapita nchi hii, hajacheza Yanga kwa mafanikio legend? Kwani Ngasa hayupo? Kwa nini wasiite wale?
yupo.
Lunyamila hayupo. Kuna watu wangapi wametumikia Yanga miaka 10, 10 na kwa mafanikio, kina Kenneth Mkapa, Kenny. Kwa nini wasiitwe wao? Kina Chambua wale, sio wamepita Yanga wale. Kuna kitu kakiona.
Kwa
Potential alionayo yule Khalid, brain bro, mimi na wewe wote tuna akili, matumizi yake sasa IQ
intelligence quotient.
ndo shida. Kuna pahala tunaishia hapo.
Kuna sehemu tunagota.
Huyu jamaa hatari. Alivyokuja Rambo fika watu na spidi. Hatachezaje Khalid? Akaa kama ubao wa putebo, achezi sana. Hatari bro, nisikilize Baraka. Nafuatilia mpira. Yaani na narudia tena, nafuatilia mpira wa miguu. Akili ya Khalid Aucho ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nidhamu, hekima, utashi, busara, usikivu, uadilifu.
Very unprofessional.
Da, ukipiga mpira juu, hii ni kwa sijawahi kusema hata siku hii moja na breakthrough. Ukipigwa mpira juu mazoezini, anawaambia wenzie kwa Kiingereza, Mungu hachezi mpira. Unapigaje mpira juu? God don't play football. Keep on the pitch.
Anaambia
Yes.
weka mpira chini.
Mungu hachezi mpira, unapiga piga juu nini wewe? Watu wanatandaza ta ta ta, inaletwa ta Wakati wa Bangala hajaondoka Dar es Salaam Yanga Afrika na kina Juma Shaban. Mnakumbuka zilikuwa zinatandazwa nyufa huku chini huku. Pigwa Bangala, Juma Shaban, Lomalisa Bangala, Juma Shaban, Aucho, Aucho, Juma Bangala, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto. Ah!
Lakini yule bwana atoke nafasi yake.
We. Yule hatari. Eneo lile la kati lile kama kalichora.
La kwake.
Very smart, very smart, very intelligent. Kwa kwangu mimi sio pengo la Yanga, ni pengo la Tanzania. Na akitoka nje ya mipaka ya Afrika, naamini makocha wa Afrika wanaokutanaga na Yanga watamisi Aucho.
Kwa hiyo unaamini kwamba Aucho akili ya mpira bado ipo, lakini mwili wake, umri
Pesi na soka la sasa hivi ni science, umri umebadilika. Project ya muda mfupi ilimtaka, project ya muda mrefu haiwezi kumtumia yeye.
haiwezi kumtumia.
Hiyo haikwepeki. Si yule pale Casemiro alikuwa kama benchi ya Manchester, bingwa wa UEFA makombe mangapi bro?
Lakini
Varane si yule ameachua Varane. Sergio Ramos yuko wapi? Messi si yuko Marekani huko. Vitu vya kawaida. Ronaldo yuko Saudi Arabia huko.
Akili imekomaa
Manchester walimpeleka mpaka timu B au umesahau wewe? Cristiano Ronaldo the only one alipelekwa timu B Manchester. Anacheza Elanga.
kutokana na umri.
Elanga anacheza Manchester, Ronaldo yuko kwenye bench na Spurs au umesahau?
Justin, hebu umesikia sajili nani atakonte nani? Hebu cancel hapo tuanze upya. Poa. Poa. Mbona zeka mdomoni?
Kwako wewe unazungumzia hicho kule.
Ah, naongea kwa mbali. Poa. Fresh manza. Justin Kessy. Bwana anazungumzwa leo, nimemsikiliza meneja habari ya mawasiliano ya Young Africans Ally Kamwe. Alikuwa mmoja ya chombo cha habari. Anasema wameweka mguu kwa Balla Conte. Wana je, kwa mara kadhaa nimemsikia kamtaja sana.
Amemtaja huyo?
Ni mara kadhaa nimemsikia akisema kwamba uaga wana kawaida kuwaingiza watu chaka. Sasa watu wabaki njia panda. Je, anaingiza watu chaka?
Yanga sajili wamemaliza, Yanga sajili zao walizimaliza mwaka jana baada ya kupoteza na Tabora United.
Sajili zikaishia pale.
Walimaliza muda mrefu, yani Januari kuna wengine walikuwa nije nisije nitaondoka uje hiyo. Na ndio maana kocha yule Hamdi alikuwa kabisa alishajua yeye ni short term plan. Kwa sababu hadi kocha walishaanza naye mazungumzo kabla. Ndio maana unaona hawakuhangaika kutafuta kocha. Walibandika tu Alijaramovic akabandika, kaja Hamdi akabandika, hawakuhangaika. Unaona wanahangaika kwa sababu tayari walishajua wana kocha wa mpango wa muda mrefu. Na wachezaji alikuwa washawa point maeneo tofauti tofauti.
Okay.
Yanga walimaliza sajili, narudia tena, tangu walivyopoteza mechi na Tabora United.
Kwa hiyo inawezekana Balla Conte akawa tayari shasajiliwa muda mrefu au akawa kwenye rada.
Kwa nini unanituma niseme huyo Balla Conte?
Kwa sababu ndio mtu
Mbadala wa Aucho yupo Tanzania muda mrefu, kaondoka karudi, yupo muda mrefu na Aucho anamjua na alishampendekeza, anasema ni balaa. Yani Yanga walifanya usajili tangu mechi na Tabora United.
bado tu kuwatangaza.
So nasubiri kufuata utaratibu wao, ndio maana niliwaambia Jumamosi tarehe 19 20 wanaanza kutoa zile thank you. Zitaenda siku 5 au 3. Baada ya hapo wanaanza kutambulisha wachezaji wao. Yanga hawatachelewa, mwezi wa 8 wazungu wanaonana.
Watu wanatishia kwamba Young Africans inawezekana ikawa na power kubwa sana msimu ujao kutokana na alichokizungumza rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kwamba wanakwenda kufanya usajili ambao hawajawahi kufanya.
Yes.
Yaani quality ambazo wanazileta.
Kitu ambacho wamefaulu, wamedominate soka letu la ndani. Kwa kama waliweza hilo, maana yake wanachokifanya sasa ni kumanage huo, kukeep huo ubingwa, si ndio? Hilo la kwanza. Baki kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, afu opponent wako unambabua mfululizo, maana yake umesha dominate, si ndio eh?
Sawa sawa.
Ehe. Kwa kilichofakia hapa sasa hivi wanajaribu kuboresha. Ndio maana kila siku rais wao alisemaje? Malengo yao ni nini? Klabu bingwa.
Ni kucheza finali.
Makundi. Alisema makundi.
Makundi. Lakini finali alingani na ni budget walioiweka.
Wewe unamuelewa?
Makundi unaweza ukacheza.
Yanga wanatarajia makubwa sana kwenye klabu bingwa.
Ndio.
Na mimi I wish all the best timu yoyote ambayo itashiriki michuano ya kimataifa. Kwa nini? Baraka, timu zetu zikifanya vizuri, zinapoendelea kuendelea na mashindano, na nyinyi pia mnapata content zaidi, si ndio? Hata sisi tutapata nafasi siku moja tutasafiri twende kwenye hizo nchi, si ndio?
Kabisa.
Kwa sisi tunachotakiwa tukae hapa kama nchi kuzitakia heri timu zote ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu zikishiriki zile vizuri zikafika mbali, na sisi waandishi ndo tunakuwa bro.
Swali uliza.
Okay. Just in case wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda ligi ya Tanzania, ukisema kwamba unatamani uone wakisajiliwa wachezaji wenye kwa bei ya juu sana.
Yeah.
Tumeona usajili wa mwaka huu ni kama umevunja rekodi, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ni kama wamesajiliwa hela nyingi, hasa kama tukizungumzia Huyu Balla Conte. Tumesikia tetesi zilizopo ni kwamba amesajiliwa zaidi ya dola 600,000. Pengine hii inaweza ikawa ndo ishara kwamba tayari ligi ya Tanzania inaanza kukua.
My last question nadhani niliuliza baada ya Azizi kuondoka. Kama bado tunashindwa kumiliki mchezaji wa bilioni 1 hadi 1.5 B, wakija Giants watu wenye maso za fedha wanawachukua hao wachezaji, unawezaje kucompete nao hao watu? Ndio matokeo ya siku rais wa klabu ya Yanga ambaye ni mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika ikiwepo Al Ahly anakaa kwenye TV akiwa Misri Cairo, anaulizwa fainali unamuona nani na nani, anasema Mamelodi na nani na Al Ahly. Unaikumbuka hiyo kipindi? Wakati huo kumbuka Mamelodi ana mechi robo fainali na Yanga. Sasa ukiona unaweza kwenda kwenye TV na unaona maso zako, uwekezaji, exposure walionayo, experience walionayo bado haifiki kuweza kucompete na hawa watu, ni kwa sababu uwekezaji kwanza, fedha. Yaani sehemu ya kwanza ni uwekezaji bro. Sehemu ya kwanza ni nini? Uwekezaji. Sasa ili uweze kushindana nao hawa, lazima u balance, uwe wastani, u average hiyo ya kuweza kununua wachezaji walau, sio kuwafikia, excuse, sio kufikia asilimia 100 kwa 100 na wao, basi iwe 40 to 60 au 35 to 65. Uwiano usipishane sana. Kwa sababu Fiston Kalala Mayele, Yanga ungekuwa na maso za kumlipa milioni 40 kwa mwezi, angebaki asingebaki?
Angebaki.
Miquissone yule na Chama wangeondoka kipindi kile Simba.
Wasingeondoka.
Simba wangekuwa wakoje?
Wako vizuri.
Kotei angebaki pale. Unajua Simba kuna pale walikuwa wanaelekea, lakini huna maso za fedha, inabidi uwaachie.
Kwanza waelekea.
Leo hii Kamara yule pale au Diarra, wakija watu wakiweka hela bilioni moja moja wanataka kuwachukua.
Wanaondoka.
Yes, kwa hiyo inabidi wewe ufike sasa na wewe uweze kununua wachezaji kama anavyosema hapo Matole, dola 600,000, dola 700,000, dola 100,000, dola 500,000, yani 1.5B, 1.6B, 1.2B, tuvuke milioni 800 plus ndio tutaweza kucompete na hao watu. Very simple.
Fresh.